I say ni kitu kizuri sana. Hebu muone huyu mtoto, malaika wa Mungu, maskini ya Mungu, alikuwa amepoteza dira kule uwanja wa Fisi. Leo hii na yeye anatoka shule kama watoto wengine, anagonga geti, anafunguliwa mwenyewe, anaingia ndani. Da! Yaani ni kitu kikubwa sana jamani. Kitu kikubwa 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 mno. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya maisha ya huyu mtoto pamoja na mama yake. Sio jambo dogo. Rama, bye. Bye. Huyo anaingia zake ndani da. Ni siku ya Alhamis. Alhamisi tulivu kabisa. Hali ya hewa fulani hivi kuna kavumbi vumbi, lakini nimeamka nyumbani nikasema moja kwa moja ninakwenda kutembelea kwenye Sober House ya wanawake hapa Pili Misana Foundation Women's Sober House. Nakuja hapa na kikubwa kilichonileta hapa pamoja na kuwajulia hali wengine, lakini nataka kufahamu dada mmoja ambaye tulimchukua miezi kadhaa iliyopita kutoka kule uwanja wa Fisi akiwa uraibu, na alikuwa kwenye hali mbaya sana, mazingira magumu sana, lakini nikasema mimi najivisha mabomu, namchukua yeye pamoja na mwanae, na basi nikafanikiwa, nikamchukua yeye na mwanae nikawaleta hapa kwenye Sober House, na kwa bahati nzuri sana akajitokeza mfadhili, dada yangu Ana, yeye anaishi nchini Uingereza. Ana akajitolea kumsomesha Rama kwamba atamlipia ada na baadhi ya vitu vya msingi. Basi Rama akawa ameanza shule. Kuna shule moja iko hapa Kigamboni inaitwa Mahenge. Basi ndo Rama akaanza pale na mpaka sasa hivi Rama anasoma pale. Na basi leo nikaona si vibaya sasa tuone na nyinyi muone vipi maendeleo ya wale watu, kwa sababu watu wengi wanajiuliza nini kinaendelea. Kwa hiyo twende break hapo kidogo, Na imani umemwona Mama Rama alivyokuwa, umemwona Rama alivyokuwa, leo hii ni watu wengine kabisa. Mama Rama njoo njoo njoo, tusipoteze wakati. Mama Rama Sister Du. Jamani mnamuona Mama Rama? Mama Rama Sister Du. Mambo mzima, umewaka.
Safi, mzima. Asante, asante.
Maisha ndani ya Kigamboni yakoje?
Maisha mazuri, nashukuru Mungu.
Kweli? Hakuna unachojutia kuja Kigamboni, ni kwamba da, yani mimi najuta. Sasa hizi ningekuwa zangu Tandale huko nishapiga hela.
Hapana, hata sijuti na nafurahia maisha ya huku mazuri. Ndio.
Hakuna unachokumbuka kule uwanja wa Fisi?
Hamna hata kidogo.
Kweli?
Kweli.
Mbona nasikia Mama Rama huwa analalamika bwana, anasema wao umemkatishia madili yake. Sasa hizi angekuwa zake anapata madili yake huko.
Hamna. Hamna. Maisha ya kule yalikuwa mabaya sana. Ya huku afadhali. Ndio.
Unajisikiaje Mama Rama kumuona Rama anakwenda shule asubuhi kama watoto wengine?
Furaha sana. Kweli. Nafurahi sana, nashukuru sana. Ndio.
Hebu niambie ratiba yako ya siku huwa inakuwaje? Siku Rama akiwa anakwenda shule huwa unaamka saa ngapi? Gari la shule linamfuata saa ngapi?
Mi huwaga naamka saa 11:30. Namwandaa, gari siku ile linakujaga saa 12:30, anakuwa ameshaondoka. Ndio.
Sawa sawa. Kwa mpaka saa 12:30. Kwa hiyo unamtoa getini, mama bye.
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia raha sana. Raha, furaha.
Ulikuwa unaota kwamba siku moja itakuja kuwa hivi?
Sikutegemea kwa kweli. Sikutegemea.
Hebu niambie sasa hivi wewe ni mama ambaye unaamka saa 12 asubuhi, saa 11 asubuhi unamwandaa Rama kwa ajili ya kwenda shuleni, si ndio? Kabla ya hapo, kabla ya maisha haya unaoishi sasa hivi, wakati uko kule uwanja wa Fisi, hii saa 11:30 ulikuwa unafanya nini au ulikuwa wapi?
Nilikuwa nahangaika sana. Mambo mengi kichwani, sijui ya mtoto anakula nini, sijui naamkia wapi, sijui namlala wapi, yani mambo mengi. Ndio.
Kwa saa 11:30 za kukuta hata ueleweki ulipo.
Yaani sieleweki. Naamkia wapi, nalala wapi, nakula nini.
Rama itakuwaje maisha yake?
Kwa hiyo Rama itakuwaje maisha yake?
Do I say. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo ulikuwa unaenda labda unapata chakula cha Rama, unapika ukipata pesa. Nataka kufahamu maisha yenu yalikuwaje. Rama ulikuwa unamlisha chakula, ulikuwa unanunua, ulikuwa unapika, ulikuwa unachumba. Kwa watu ambao hawafahamu historia yako kule uwanja wa Fisi, maisha yalikuwaje kwa ujumla?
Maisha Kuhusu kula Rama.
Yaani maisha yake kula, kulala, kuoga.
Maisha yalikuwa magumu sana kwa kweli. Tulikuwa tunahangaika sana kwa kulala, kwa kula. Yaani maisha kwa kweli yalikuwa magumu sana. Kula, kulala hujui. Yaani unaumiza kichwa sana, unahangaika.
Lakini mbona ulikuwa unapata hela ya kunywa pombe? Ilikuwaje unakosa hela ya kula wakati ya kunywa pombe ulikuwa unapata?
Pombe unaweza ukaenda tu ukapewa, ukanywa, sio mpaka lazima utoe hela. Hapana, wanaweza kukupa tu watu, chukua kunywa, ofa tu wewe.
Ofa.
Ukapewa ofa, ukanywa, hata ukiwa huna hela unakuwa wanakupa unakunywa.
Na niliambiwa kwamba kule uwanja wa Fisi kuna vyumba vinakodiwa shilingi 3,000. Vyumba vinakodiwa 3,000. Ile vyumba vikoje? Hebu nielezee kuhusu vile vyumba.
Vile vyumba kuna 3,000 vinalipiwa kila siku 3,000. Yaani vile vyumba
Yaani unakuwa chumba peke yako 3,000.
peke yake 3,000.
Yaani wewe unakaa mwenyewe kwenye kile chumba.
Unakaa peke yako kama, lakini sasa inakuwa ni uamuzi wako kama unakuwa na watoto au wewe mwenyewe, kama vipi mimi nilivyokuwa na Rama, kama nikibahatika siku nikipata hela nakuwa nalipa pale, ndio napata hifadhi na mwanangu, kikucha tena kama hivyo kuhangaika.
Mimi nilipata bahati ya kuviona vile vyumba, ni vina hali ngumu sana, hali mbaya.
Vina hali mbaya sana, yaani vigodoro sio yaani yale magodoro sio hata magodoro.
Hayatoi harufu yale.
Yana harufu sana mpaka kunguni, yaani ana achana kunguni, yaani yana harufu tu. Mimi kule nilikuwa nalala hivyo kwa shida nini, sasa ningefanyeje?
Sasa Mama Rama, ikitokezea umekosa 3,000 inakuwaje?
Ikitokana kwa mfano nikikosa hiyo hela, naenda kulala kwa marafiki zangu hivyo hivyo. Ndalala nagonga, ananifungulia nalala. Pakikucha tena naanza kusema sasa sijui likiingia giza naenda kulala wapi na mwanangu, basi nabaki ndio hivyo.
Ushai kulala nje na Rama?
Nishai kulala nje kibarazani tu kwa watu.
Na Rama.
Ndio.
Ukimtazama Rama ulikuwa unajisikiaje huko umelala nje na mtoto wako?
Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana.
Kuna siku Rama aliniambia alikuwa anakasirika watu wakikupiga. Yaani kuna watu walikuwa wanakupiga mbele ya Rama. Ilikuwa makosa ulikuwa unakosa nini mpaka wanakupiga mbele ya mtoto wako?
Kwa sababu ya Rama, wanasema mbona unalewa sasa? Kwa sababu kuna siku moja nilikunywaga pombe nikawa nimelewa. Mtoto akawa analilia. Mbona mtoto unamwacha tu analialia afu umekunywa pombe umelewa? Ndio akawa amenishambulia hapo. Ndio siku zile mbona mdomo umevimba? Ndio siku zile sasa. Ndio nikambeba Rama yangu nikaondoka, nikaona hapa nisiendelee kulumbana nao, nikaondoka. Kwa hiyo Rama naona vile yale mambo akawa anashika kichwani.
Sana mtoto huwa anashika. Lakini kwani siku hizi bado huwa anakumbushia yale mambo?
Hizi hata hakumbushi.
Siku hizi anapenda kuongea nini Rama?
Hizi. Ukimkumbushia habari za kule, mama kule tusiende tena, tukae hapa hapa. Tukae hapa hapa
Ukimwambia ukifanya makosa anakurudisha kule.
Ukikataa kwa kwenda shule na kupeleka kule, basi mimi naamka naenda, mimi sitaki kwenda kule kabisa, ni siendi. Kwanza ukimkumbushia kule, atamani hata kulia, mimi siendi kule mama, tukae hapa hapa.
Kapatikie. Wewe ndio ungekuwa Rama ungekubali kurudi kule?
Singekubali. Singekubali. Mimi mwenyewe binafsi yangu kule hapana tena.
Unajionaje yani wewe kuwa kule ulipotea au ulistahi?
Kule nilipotea sana kwa kweli. Sana nilipotea kwa kweli kule. Ndio.
Hivi ulisemaga aliyekupeleka kule ni rafiki au ni wewe mwenyewe tu uliamua kutoka ulikotoka ukapatafuta?
Kule alinipeleka dada mmoja hivi, alinipelekaga kule. Yeye akawa anafanya fanya biashara za kuuza supu pale. Tukasaidiana saidiana pale, baadaye akawaga hana mtaji, akawa amefunga. Basi na mimi nikabaki na maisha yangu pale pale ya kuhangaika.
Ya kuhangaika. Aisee, siku moja huwa nasikia mnavamiwa kule na askari. Askari huwa wanavamia, wanakamata watu nini.
Askari huwaga
Ushai kukamatwa wewe?
sijawahi kukamatwa kwa sababu mimi kama kawaida yangu sipendi kukaa mle. Wanakuja sana sana kama ile asubuhi huwaga ndio wanakuja kwenye mida saa 4 ndio huwaga wanakujaga wanaingia mle wanakauza pombe. Kwa hiyo ukikutwa mle unakamatwa. Wako huwaga baadhi wanakamatwa asubuhi wanapelekwa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hujai kukamatwa?
Sijawahi kukamatwa.
Hivi ingetokea umekamatwa Rama ingekuwaje Mungu wangu?
Angebaki anahangaika hivyo hivyo.
Kuna siku Mama Rama umeshai kukaa ukamtazama mwanao alafu ukalia sana, yani ukatamani muujiza utokee?
Ishawahi kutokea.
Ilikuwaje? Nini kilitokea mpaka ikafikia hatua ya kulia?
Nakumbuka. Siku nakumbuka nilala nje barazani kwa watu.
Akatokea yule mama akawa mbona umelala nje na mtoto? Nikamwambia maisha tu. Kwa sababu kumekucha saa 11 ile ndo akawa ameamka, mbona umelala? Nikamwambia nimelala tu nje kwa sababu sina pa kulala. Sasa basi ungekuja kugonga hata tukufungulie ulale, kwa sababu na mtoto mdogo kama hivyo unalala kwenye mambu nini. Nikasema nimeona nikija kuwagongea nitawasumbueni, lale tu hapa nje. Sasa mtoto chai kanywa? Nikamwambia hajanywa chai. Basi baadaye baadaye ndio kwanza mkazunguke zunguke, baadaye baadaye kwenye saa 4 mkirudi huko, afu mlete anywe chai kama mpango wa chai utakuwa hauna. Nikamwambia sawa. Kweli baadaye baadaye nikampeleka Rama akaenda akanywa chai. Tukaendelea hivyo tena kuhangaika na maisha yetu.
Huyo ni mama tu ambaye anaishi mitaa ile ya uwanja wa Fisi au mitaa mingine?
Pale pale uwanja pale pale aliniambia, ndio hivyo aliniambia, yani yuko maeneo pale pale.
Ndio, aisee, maisha ni magumu. Ili ikitokea Rama ameumwa alafu we huna pesa, ilikuwa unafanyaje? Na huna pa kulala sasa.
Rama kwa kweli kwa bahati nzuri aliumwaga mara moja tu, ugonjwa mmoja unaitwa surua ule.
Una homa ule.
Ule ndo aliumwa sana.
Una homa kali sana ule ugonjwa.
Sema kwa bahati nikapata dada mmoja akanihifadhi, nikakaa pale kama wiki moja sijui wiki mbili zile. Ndio mpaka Rama akapona. Akaniambia huu ugonjwa unatokana na upepo wa usiku. Kama labda kwa mfano usiku wa manane huwa kuna na upepo mbaya. Ndio umemkumba mtoto, ndio maana anakuwa na maradhi kama haya. Kwa hiyo haya ni mapepo ya usiku.
Rama akirudi na ile kazi ya shule homework, huwa unamsaidia kufanya?
Huwa kuna mdada anamuombaga huku ndani. Salama ananisaidiaga. Toka alivyoanza Rama shule, Salama si ndo akawa amefika. Kwa hiyo waga ndo ananisaidia.
Anafanya naye.
Anafanya naye mpaka homework sasa hivi kafanya naye. Yaani ina maana zote. Namuombaga anamsaidia,
Maendeleo yake yakoje? Mnayaonaje maendeleo ya Rama?
maendeleo yake mazuri kwa kweli.
Anaelewa.
Anaelewa. Hasa akimfundisha Salama ndo anakuwa anaelewa sana.
Sana wewe inabidi ujifunze kidogo kidogo kumfundisha mwanao. Siku Salama asipokuwepo itakuwaje?
Ndo itakuwa ngumu sasa.
Ndio inabidi sana wewe ujifunze kidogo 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 kidogo, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo kwa ufupi maisha ya kwako yamebadilika kwa kiasi kikubwa, tofauti na ulikokuwa kule uwanja wa Fisi na sasa hivi wewe ni mtu mwingine.
Sana. Sasa hivi nimebadilika sana kwa kweli.
Unafikiria nini sasa kwenye maisha yako? Unatamani kufanya nini ili kuweza kuendelea na wewe? We ni mama, Rama anakwenda shule, Rama analipiwa shule, lakini we hautakaa hapa kwenye Sober House milele. Unatamani kufanya nini ili hata mtu ambaye anatazama Sober House TV akitamani kukusaidia aweze kujua nitakusaidia kwa sababu unatamani kufanya hiki?
Ndio. Mimi kwa kweli ningetamani kufanya tu biashara
Ipi?
yoyote tu, hata kuuza nguo, hata kupika chakula. Ndio.
Unajua kupika mwenyewe?
Kupika najua.
Sawa. Kwa hiyo mtu akitamani kukusaidia kwenye hizo biashara mbili, kuuza nguo, kuuza chakula, yani mama ntilie, si ndio? Afungue kijisehemu chake auze. Yeye yuko tayari kupambana kwa ajili ya maisha ya mwanae. Ameamua hawezi tena kurudi wala kutamani kurudi uwanja wa Fisi. Emolo anaendeleaje huko ndani? Ajambo.
Emoro ajambo, yupo tu ndani katulia.
Ndo anapika mikate nasikia.
Anapika mikate ndio.
Wewe unafanya shughuli gani hapa ndani?
Mimi shughuli zangu labda sana sana labda usafi usafi tu. Na kuangalia angalia wagonjwa.
Sawa sawa. Ona wewe umeshaanza kulipa, yani na wewe kusaidia wale wenzio wanaokuja wagonjwa.
Kwa sababu unakuta mwingine kabisa anakuja anakuwa hajiwezi kama hivyo, kufua hawezi au chochote, inabidi umsaidie saidie.
Sawa sawa. Kama alokuja jana yule.
Kama alokuja jana.
Mungu atawalipeni na nyie kwa wema kuwafanyia wengine, au sio? Nyie mmefanyiwa, kwa hiyo na nyie unajikuta unalipa unawafanyia watu wengine.
Sawa.
Lakini pia inakukumbusha, kwa sababu ukiona mwenzio amekuja mgonjwa, maana yake na wewe inakukumbusha jinsi ambavyo ulikuwa.
Kweli.
Si ndio eh?
Ndio.
Unataka kuwashauri nini wa mabinti kuhusiana na maisha? Hebu washauri watoto wa kike kuhusiana na maisha.
Mimi nataka kuwapa tu ushauri kwamba wasinywe pombe, pombe inapoteza sana maisha, inaharibu. Hivyo tu yani.
Sawa sawa jamani, msiingie kwenye vilevi. Mama Rama anasema yeye mwenyewe vimemletea matatizo makubwa, vimemharibia maisha yake. Nilitamani sana kumuona Rama akitoka shule. Sasa hivi ni saa 10 kasoro. Karibia anarudi, si ndio?
Karibia na sawa.
Hebu ngoja tumsubiri. Lakini wiki ijayo tutahakikisha tunakwenda shuleni kwa Rama, tuzungumze na mwalimu, lakini pia tujue maendeleo ya Rama.
Sawa.
Nataka nione Rama akiwa shule vipi anachangamka na wenzie, vipi anashirikiana na wenzie.
Sawa.
Sawa Mama Rama. Mama Rama, mimi bado nakutakia heri sana.
Hata mimi nakutakia heri, nashukuru sana.
Endelea kutulia. Tuko pamoja.
Sawa.
Mimi napenda kuwaona mkifurahi.
Yaani mimi napenda kuona mnatoka kwenye ule uraibu alafu mnarudi kwenye ubinadamu.
Sawa, asante.
Basi mimi ndo utajiri wangu, wewe ndo nasikia raha.
Haya, asante, na mimi nashukuru.
Ya, yani nafurahi sana nikiona mnarudi kukua hivi. Kama wewe leo unamwandaa mwanao anakwenda shule, kwangu ni unamwambiaje ambaye anamlipia ada Rama?
Nampa shukurani kubwa sana. Mungu aendelee kumpa baraka. Mungu aendelee kumpa baraka, aendelee kumpa uhai, amsimamie.
Amina, amina, amina.
Haya.
Jamani, haya mimi nashukuru. Jamani, ni hayo machache kutoka kwa Mama Rama. Kwa kweli ana shukurani kubwa sana, maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. We mwenyewe ni shahidi. Kutoka uwanja wa Fisi, maisha aliyokuwa anaishi alikuwa hajui analala wapi, anaamkia wapi, yani ilikuwa ni maisha ya hovyo hovyo. Lakini leo hii ni mtu anayekwenda na ratiba. Anaamka saa 11, anamwandaa mwanae shule, baada ya hapo anaingia kwenye majukumu ya Sober House, anaingia darasani, lakini pia anasaidia wagonjwa ambao wanaletwa kwenye Sober House. Jamani, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, lakini pia mi kwangu imenipa amani kubwa sana kuona huyu mdada maisha yake yamebadilika kwa kiasi hiki. Ni jambo zuri sana. Tuendelee kutendeana wema, Tuendelee kuitumikia jamii yetu kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anatuwezesha na kutujalia. Mimi jamani, kwa kupitia Sober TV nitoe shukurani tena kwa dada Ana wa Uingereza ambaye anajitolea kumlipia Rama shule. Ni kitu kikubwa sana unafanya kwenye maisha ya huyu mtoto. Yaani ni mbegu kubwa sana ambayo umeipanda kwenye maisha ya huyu mtoto. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atamuongoza huyu mtoto na iko siku atakuja kuwa mtu fulani na tutashuhudia haya. Kutoka hapa Pili Misana Foundation Sober House, na mimi hapa ndiye Pili, nawaambia asanteni sana. Jamani, mimi nawapenda sana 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 sana. Mama Rama bwana, kwa heri. Sema mimi nakaa hapa namsubiri Rama. Jamani, mwa. Sober House TV, say no to drugs. Asante. Wow. Rama wa Mahenge. Rama, mambo. Habari za shule? Salama. Siwezi kuondoka bila kumuona Rama. Nimekaa hapa nimemsubiri mpaka ametoka shule. Katoka shule kashushwa, sasa ndo nimelizika naondoka. Rama, nitakuja kutembelea shuleni, sawa? Sawa? Sawa. Unafurahi kuniona shuleni? Aya mwanangu, basi nenda ndani ukapumzike. Bye. Njoo basi unichumu jamani. Mwa. Aya, bye Rama. I say ni kitu kizuri sana. Hebu muone huyu mtoto, malaika wa Mungu, maskini ya Mungu, alikuwa amepoteza dira kule uwanja wa Fisi. Leo hii na yeye anatoka shule kama watoto wengine, anagonga geti, anafunguliwa mwenyewe, anaingia ndani. Yaani ni kitu kikubwa sana jamani. Kitu kikubwa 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 mno. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya maisha ya huyu mtoto pamoja na mama yake. Sio jambo dogo. Rama, bye. Bye. Huyo anaingia zake ndani da.